Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hapa ni katika makaburi ya Kola, manispaa ya Morogoro, eneo ambalo limekuwa maarufu kwa shughuli za mazishi. Eneo hili hudaiwa kufanyika mazishi ya watu 4 hadi 6 kwa siku. Mwandishi wa Ayo TV na millardayo.com mkoani Morogoro, Jacob Sonyo, anafunga safari hadi katika makaburi haya na kukutana na mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Izra Ramadhan. Huyu ni mkazi wa Mji Mpya manispaa ya Morogoro, ambapo watu wengi wanamjua kwa jina la Mzee wa Makaburi. Jina hili la Mzee wa Makaburi sio kwamba amepewa na wazazi wake, bali ni jina ambalo amepewa na watu kutokana na shughuli zake za kuchimba makaburi kwa zaidi ya miaka 30. Karibu tumsikilize Izra Ramadhan na maisha yake ya kuchimba makaburi hapa Morogoro.
Mimi naitwa Izra Ramadhani Mgambo, lakini mimi nimeamua kujitolea kuchimba makaburi bure kwa sababu kutoa sadaka yangu. Unaona? Na mimi wa kaburi huwa nachimba bure, huwa nawasaidia ndugu zangu kwa sababu ni haba uwezo wa Mwenyezi Mungu alonijalia, kwa sababu kama ndio sadaka yangu. Maana nimeshachimba makaburi mengi sana katika Kola hii. Kola hii si Tanga wapi, nimeenda sehemu nyingi tofauti. Sehemu yote mtu anapokuwa na shida ya msiba akinipigia simu huwa najitolea tu. Yani sina tatizo lolote aina lolote. Kwa sababu nahusiana na ndugu zangu nao wajitolee kama mimi ninavyojitolea. Sio kutaka hela.
Labda una muda gani tangu umeanza kazi hii?
Nina muda mwingi sana kwa sababu nimeanza toka 95. 95 kwa sababu sisi mwaka 80 na kulikuwa na ndugu yetu mmoja alikuwa anatuhoji sana sisi kutuambia kuja kuchimba makaburi, yuko Dodoma, anaitwa Nonoli au Koko, ndio atufundishe hii kazi sisi. Akasema nyinyi kwenye misiba sio kukaa nyumbani pale, misiba kwenda kuchimba kaburi ndio kuzika kwenyewe.
Labda sasa unaona kazi hii kuna changamoto gani hasa?
Changamoto nyingi, unaweza ukachimba kaburi mtu akuja anakwambia bwana udongo uko mbali au kaburi fupi. Umeona bwana, unaweza kukuta mtu labda hata kwa sababu mchimba kaburi mara nyingi hasamini, lakini mimi naona yote nimelizika nayo yote. Umeona, yani changamoto ni nyingi sana. Changamoto tunazopata ni nyingi huku. Tatu kwa kuchimba kaburi ukakuta kuna mtu chini, ukasogeza ukakuta sana, ukasogeza ukaweka pembeni, lakini tunaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Okay, labda nini sasa usia wako kwa vijana na watu wengine?
Usia wangu wa vijana, yani usia wangu vijana anatakiwa yani kuzika ni huku, sio kupanda gari. Nataka tuje tuchimbe kama muda kama huu saizi hapa hii saa 9 hii saa 8 kasoro. Mimi nakuja kuchimba, nimefuatwa sasa hivi kwa sababu kwa kujitolea kwangu. Naja kujitolea kama kawaida.
Umesema wewe umeamua tu kujitolea kwa ajili ya kuchimba makaburi. Kwa watu ambao wanafanya kazi hii kama pesa wanapata kiasi gani labda?
Wengine huku wanapata 300,000, 300,000, 80,000, 70,000, 150,000.
Na unatarajia labda kazi hii utaifanya kwa muda gani?
Yaani kaburi mimi naweza kuchimba lisali moja limeisha. Sababu hapa nachimba kwa sababu sehemu ngumu natoa tu sehemu ngumu, natumia jembe nachimba na kutoa. Situmii koleo tena. Sababu nachimba mchimbo mmoja tu urefu wako wewe. Kwa jamii inataka tupatikane watu kama sisi wa kujitolea kama sisi hivi. Ni bure. Umeona? Sababu ni bure, inatakiwa ni bure tuwasaidie watu kwa sababu mtu anapofiwa nyumbani kwake hana uwezo. Sio kwa sababu mtu kafiwa na muongezea tena matatizo. Inabidi umsaidie. Lakini mwingine anaona mtu anapokufa mwenzie hapo ndio anapata apate hela.
Kwa mtu akitaka kukupata wewe,
Akitaka kunipata mimi na nipigie simu 0656 59 88 59 tena mwisho. Na kaa maeneo ya shule ya Mtawala, manispaa ya Morogoro. Unaelewa? Morogoro. Yaani ukifika shule ya Mtawala ukinipata, hata ukiuliza wenyekiti wote, namba zangu wanazo, wananipigia simu muda wote.
kutokana na kazi hii kuna jina lolote watu wamekutunga?
Watu wamenipa jina lingi, mzee wa nyumba nyingi wamenipa. Mwingine anaita mzee wa mchimba makaburi. Yaani watu wengi wanipa, kila mtu ananipa jina lake.